الوحي
Bilwahyi, kwa hii Qur'ani yetu, bilwahyi, kwa wahi wetu, hichi kitabu chetu. Wa innaka latahdi, jumla ziko khabar inagawika sehemu tatu mashekhe. Kuna khabar unampa mtu hana fikra zozote za kupinga wala kutaradadi kutia shaka, na kuna khabar unampa mtu ana taraddad, ana shaka, na kuna habari unampa mtu yeye anapinga. Sasa hivi watu watatu hawa kila mmoja unamsemesha vyake. Yule ambaye hana fikra zote kwake yeye inaitwa khabarun ibtidaiyun, habari ya mwanzo. Kwa hivyo humtilii nguvu yoyote. Unaambia jaa Muhammadun, kaja Muhammad basi. Au unamwambia Muhammadun rasulun, Muhammad ni mjumbe. Yeye hana fikira zozote, hakutangulia kujua wala hapingi. Basi unamwambia Muhammadun rasulun au Muhammadun hadi, Muhammad ni mwenye kuongoa. Kwa hivyo habari inakubali kweli na kutokuwa nini kweli, maana ndio kitu habari inaitwa hiyo khabarun ibtidaiyun, habari ya mwanzo. Mtu unampa mwanzo, humtilii taukidi, humtilii yeye hapingi, hana fikra hizo. Kwa hivyo tunakumwambia Muhammadun rasul, Muhammadun dai, Muhammadun hadi, Muhammad ni mwenye kuongoa, Muhammad ni dai. Lakini ikiwa ana shaka shaka, unamuona anataraddad, Muhammad kweli rasul au si rasulu? Kwa hivyo utoke kwenye habari hii uende kwenye habari ya nini talabi, yako namtaka ageuke imani hii ende imani hii. Kwa hivyo lazima umtilie nguvu. Inna Muhammadan rasulun, hakika Muhammad ni mjumbe. Umemtilia inna, hukusema tu Muhammadun rasul. Hiyo inaita nini? Khabarun talabiyun, habari ya kumtaka ageuke awe ana itikadi hii. Ndio wakati ya inna wa innaka latahdi. Na ikiwa anapinga unamzidishia chombo cha kutilia nguvu. Wa innaka latahdi, kati ya la, takuwa huyo anapinga. Inaitwa hiyo khabarun inkariyun, habari ya kupinga. Kwa hapa vimeletwa viwili, inna na lam. Kwa hivyo inna harfu tawkidi wa nasbin na lam wakafu dhamir muttasil mabni ala al-fath fi mahali nasb ismu inna. Latahdi lamu al-muzahlaqa au lamu al-ibtida. Tahdi ndio fi'l mudari marfu'un litajarrudi min an-nasb wal-jazm wa alamat rafi dhammatun muqaddarat fi akhirih mana min dhuhuriha athiqal, asluhu latahdiyu, lakini ni uzito na latahdi. Man nasha'u min ibadina. Tumesema kuna habari gani vitatu, ibtidaiyun, talabiyun, inkariyun. Na hapa imeletwa kama ya inkar. Wa innaka latahdi, hatukusema wa innaka tahdi, na tukatia innaka, hatukusema Muhammadu anta tahdi, wewe unaongoa. Tumesema inna latahdi. Tayeb, wa innaka latahdi, na wewe unaongoa man nashau, tunayemtaka min ibadina, katika waja wetu.
إلى صراط مستقيم دين الإسلام.
Turshiduhu wa tad'uhu ila siratin mustaqim. Tahdi bimaana tad'u, tahdi bimaana turshid, unamuongoa unamwita kwenda katika nini? Ila siratin mustaqim, kwenda katika dini ya Kiislamu. Tunaacha majazi, sasa dini ya Kiislamu tu kufasiri kwenda katika dini iliyonyooka, basi usiseme tena dini iliyonyooka, sema ila siratin mustaqim, kwenda katika nini? Dini ya Kiislamu. Umeshabihisha Uislamu na kamba iliyonyoka au na njia ya moja kwa moja, ukaambiwa wewe anza hapo Kariakoo, mnaenda zako moja kwa moja mpaka inapomalizikia barabara mwisho hapo mbele ndio Mkunazini au kwa Machungwa hapo. Ukaenda kusoto Mnazi Mmoja hospitali, ukaenda kulia Darajani sokoni. Usipinde hapo Roundabout Michezani, huku wala huku, nenda moja kwa moja, ndio siratu mustaqim, ndio njia iliyonyoka, ni njia ambayo itakupeleka moja kwa moja. Wende moja kwa moja, maliza nani redio hapo, redio habari, umalize ofisi hapo ya majenzi, umalize majumba mabloki yote, umalize makao makuu, mpaka mwisho. Hiyo iliyokuelekea ndio kwa machungwa, ndio Mkunazini hapo eh? Basi hapotei. Hawana naambia waliokuwa Zanzibar wanaona, wengine huko hawaoni, watajua tu. Tahdi ila siratin mustaqim. Basi nasema dini ya Kiislamu imeshabihishwa na njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka kwa Uislamu unakupeleka mahala pa haki tu palipotakiwa na Mola wako, haukupeperushi huku na huku eh? Hiyo dini ya Kiislamu ni ndio dini gani? Siratillahi, dini ya Mungu. Yani hii ni badal sirati mustaqim, siratillahi, hiyo itakuwa ni badali ya sirati mustaqim eh? Sijui badali gani mashekh, badali almutabaqa au badali alkulli min alkulli eh? Au badalu almaarifa min alnakira, badali ya maarifa katika nakira iliyopita. Sirati mustaqim nakira, sirati haina alif na lam, ina sifa yake tu mustaqim, lakini sirati llahi imedhifia kwenye maarifa. Ilipokuwa imedhifia kwenye maarifa, imekuwa hii badalu lmaarifa min annakira, ni badali ya maarifa katika nakira eh? Na tunaita badali lmutabaqa, badali ya kitu chote. Sirati lmustaqim ndio ile ile sirati llah eh? Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim eh? Njia ya wale uliowaneemesha ni Uislamu. Sirati llahi, dini ya Mwenyezi Mungu.
Alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard
Mwenyezi Mungu yupi? Anarejea kwenye aya yetu kule, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yakhluqu ma yashau yahabu liman yashau inasa yahabu liman yashau dhukur. Sirati llahi ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu gani? Alladhi lahu ma fi samawati wal ardi, ambaye ni milki yake vilivyokuwemo mbinguni na vilivyokuwemo katika ardhi ni vyake.
milkan wa khalqan wa abida.
Milkan, kwa kumiliki, kavimiliki yeye, si milki ya mtu mwingine. Wa khalqan, na kwa kuumba kaviumba yeye, hakuumba wengine. Wa abida, na kwa kuvitumia ni watumwa wake, hakuna watumwa wa mtu mwingine. Ndio kule aliambiwa ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, kakumbe nyinyi na waliotangulia, la'allakum tattaqun, kwa ajili mumche Mwenyezi Mungu alladhi khalaqa lakum al-ardha firashan was-samaa binaan wa akhraja minha ma'an, ndio kafanya kazi hii. Ndio lahu mulku samawati wal ardi, ni wake ufalme wa mbingu na ardhi. Ala intabihu ayuha almakhluqun, ala intabihu ayuha almu'minun, zindukaneni enyi waja, zindukaneni enyi Waislamu. Ila Allahi tasiru lumur, kwa Mwenyezi Mungu tu, sio kwa mwinginewe, ndio yanarejea mambo yote, na nyie mtarejea huko eh? Tayib, mpaka hapa imemalizika surati Shur, na kama ilivyoanza kuonesha ilmu ya tauhidi, kumpwekesha Mungu, ndio imemaliza kumpwekesha vile vile Mwenyezi Mungu. Inayofuatia surati Zukhrufi ni surati Zukhrufi. Haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Surati Zukhrufi, hii ni surati Zukhrufi. Hamim. Surati Zukhrufi makiyatun, hii ni surati Zukhrufi, nayo ni sura ya makia, ila aya moja tu,
Was'al man arsalna.
was'al man arsalna ilayk. Aya hiyo ndio wamesema aya ya Madina.
Wa hiya 89 ayatan, nayo sura hii ina aya 89. Tamko la zukhruf, zukhruf vipambo, unasema zakhrafa bimaana barkasha wa zayyan, kapamba. Muzakhrafatun, iliyopambwa, lakini mapambo ya bandia bandia, na nakshi zinazoondoka au vipi? Au mzukhruf vipambo, wa zukhruf ya vipambo vyake, tuache. Hamim, naapa kwa Hamim. Walquran, na Quran, walkitabi, na naapa kwa kitabu kitukufu, almubin, chenye kubainisha njia ya haki.
Inna ja'alnahu Qur'anan
Inna ja'alnahu, sisi tumeijalia hiyo, bimaana aujadnahu wasayarnahu, tumeipatisha tukaisirisha Qur'anan, kwa ni Qur'ani arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu.
la'allakum taqilun.
La'allakum taqilun, ay tafhamuna tatadabbaruna maani, wenda nyinyi mkafahamu maana zake. Hamim, tunazo njia mbili. Hamim tunayo kuijalia hii ni qasam, kiapo, naapa kwa Hamim. Halafu itapokuja walkitabi, wao itakuwa wao harfu atfi, imeatifia kwenye alqasam, kiapo, Itakuwa alkitabi maatufun ala Hamim, walmatufu ala almajruri majrurun. Almubin sifatun lilkitab almudhhir. Au nayo njia ya kusema Hamim, hili ni jina, ni sura ya Hamim, kiapo kianzi hapo. Walkitabi, naapa kwa kitabu. Walkitabi, naapa kwa kitabu, kama ilivyo katika surati Yasin, nasa Yasin walquran hakim. Yasin, ewe Muhammad, Walquran alhakim, naapa kwa Quran. Au Yasin, naapa kwa surati Yasin, kama ilivyokuwa hapa Hamim, naapa kwa surati Hamim. Mafhumu mashekhe? Hurufu alhijaiya, hurufu tahaji, alifun wa baun wa taun wa thaun wa jimun wa haun. Hii asili yake ilikuwa haun, khaun, mimun. Kwa hivyo hapa hutoitia shadda katika qiraa, husemi hamim kwa kuwa hapana idgham. Mashekhe sio qari, wewe sio qari shekhe, husemi hamim, husemi kwa sababu hii ha pana hamza, hamza mnaitoa, unasema ha, ndio masahifu kuandika hafatha ya kusimama. Tena mimu unaitamka bila shada, mimun, ha mimun, hii ni hamim. Ama ile alif lam mim, ile lamun kuna mim na huku mimun kuna mim, na unasimama kwa sekne wewe, lam, halafu unachanganya mim, zikikutana harfu mbili hizo kwa jinsi moja na moja ikitangulia sekne, unaidghamisha, unasema lam mim, na unavuta mada tena makari, mnajua lakini hapa huvuti. Hamimun, hamimun, ndio sije nikawa naporoja shekhe, wewe ndo qari shekhe. Haya, na hapa kwa surati Hamim walkitabi, na naapa kwa kitabu almubin almudhhir, ambacho chenye kudhihirisha. Kudhihirisha nini shekhe?
Bitariqi lhuda.
Bitariqi lhuda, inadhihirisha kwa njia ya uongofu
Ma yahtaju ilayhi
yale ambayo anayohitajia ilaihi, hayo nani mwenye kuhitaji yanayohitajia sharia.
min alshariati.
Almubin, hichi kitabu kimeitwa Alkitabi Almubin, hii ni sifa na huo ni ismu fa'il min abana yubinu mubin. Abana amebainisha, bana adhhara, yubinu yudhhiru, mubin bana almudhhir, wa asluhu mubyin, pana ilal mubyin, nuqilat harakatu lyai ila sakini qablaha fasara mubin. Mubin imeondolewa kisra ya ye ikaletwa kwenye be, badala ya kusema mub tukatoa kisra ya ye tukapeleka kwenye be, ikawa mubi, ye ikabaki na sakini, ikawa mubin. Almubin almudhhir bitariqi, kwa njia ya uongofu,
الهدى ما يحتاج إليه من الشريعة.
yale yanayohitajia miongoni mwa sheria. Qur'an al-Karim inabainisha na kuweka wazi yote yanayohitajia katika sheria ya Kiislamu. Tayeb.
إنا جعلناه قرآنا عربيا.
Inna, hakika ya sisi, jaalnahu, tumeijalia hiyo Qur'an au alkitab. Inna jaalnahu, sisi tumekijalia kitabu hicho Qur'anan arabiyan, Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Jaalnahu ndio habari ya inna, na huu iwe ndio mafulu alawwal. Jaalna bimaana sayyarna, jaalna bimaana aujadna, tumepatisha. Inataka kama mafuli ya pili na ya tatu. Qur'anan arabiyan, Qur'anan bilughati al-arab, laysa al-Qur'anu arabi walakin Qur'an bilughati al-arabi, kama inavyokuwa Injil bilughati Ibrani, laysa Injil ibraniyan wala sirianiyan. Kwa hivyo tumeijalia tukaifanya Qur'ani iwe kwa lugha ya Kiarabu, kwani tunaanza kumpelekea mtume tumemchagua katika Waarabu, hatukupeleka tena katika nini Manasara wala aqamu Musa Mayahudi. Tungelipeleka tena risala huko, tungelipeleka kwa lugha yao. Lakini ilipokuwa risala tumeiondoa tukaipeleka katika huku, tena tupeleke kwa lugha yao. Na nini sababu kubwa? La'allakum taqilun, kwa ajili nyinyi enyi Waarabu mfahamu maanihi, tafhamuna maanihi, kwa ajili mfahamu. Aqala yaqilu maana fahima yafhamu. La'allakum taqilun ay tafhamun, muifahamu, sije mkatoa hoja lugha hii mpaka tukatafute watarjumani, mpaka tukajifunze katika vyuo ndo tuje. Kwa hivyo sisi hatuifahamu. La'allakum taqilun, kwa ajili nyinyi tafhamuna maanihi, mfahamu maana zake. Wakisomewa tu walikuwa wanafahamu lakini mfumo wa kwanza hamim, wanakaa tayari, hii haiko katika lugha yetu. Zimeletwa hizi hurufu muqataa mwanzo wa sura litambihi, kwa kumzindua yule unaomwambia, maana wao watasikia mfumo mpya huu, sisi haiko katika lugha yetu. Lakini wakisikia kitu hakijui hamim, wanakaa vizuri, atasema nini Muhammad, hamim ni nini? Lakini wanakuja kusikia nini? Walkitabi almubin. Hii lugha yao wameizoea, wameifahamu. Kwa hivyo zinaletwa ayatu mutashabihat, hurufu muqataa, kwa kumweka tayari unayemsemesha asibabaike kuna huko, azingatie unalomwambia. Ndio faida ya kuletwa hizi hurufu mutashabihat. Lakini wengine baadhi ya mufassirina wanazifasiri kila herufi wanaifasiri kama alif lam mim ha mim, alif lam mim ra. Nasema alif lam mim, haya majina yake Mungu: alif Allah, lamun latifun, mimun majid, ha mim hakimun majid, alif lam Allah, lamun latif, mim majid, ra alif lam mim ra, ra rahimun. Wanaifasiri kila herufi kwa jina la Mungu. Tayeb. Inna ja'alnahu, sisi tumeijalia hiyo Qur'an au hicho kitabu Qur'anan arabiyan, sayarnahu wa awjadnahu Qur'anan, ni Qur'ani bilughati al-arab, ay bilisani al-arabi, kwa ulimi wa lugha ya Kiarabu. La'allakum, kwa ajili nyinyi mnaoletewa mwanzo wa risala hii, taqilun, tafhamuna maanihi, mfahamu maana zake, msije kuwa na hoja tena.
وإن
Kidogo ni majibu wasema vipi?
Naam,
Majibu sultani vipi?
wa
Ile alif lam mim mim nasema ni majibu.
nenda katika Fakhri Razi Nisema hamim, huyo shekhe hakunipa tafsiri, ndio hamim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi kwa muradi wake aliyokusudia. Kwa hivyo alifu herufi zote, aya zote mutashabihati, hawa salafu saleh wanazipeleka kwa Mungu. Alif lam mim, Mungu ndio anaojua muradi wake wa alif na lam na mim. Tusizifasiri eh? Hao ndio tuzifasiri. Hiyo ndio tafsirun aslam. Mungu anajua muradi wake wa alifu na lam na mim. Tia sisi usije ukasema alifu nini mim nini. Kwa hivyo lakini wamedai wakasema alifu Allah, lam latifun, mim majidun, wamesema hivyo. Ukienda katika Fakhri Razi anazifasiri
Na ile maana majidi na kwa nini majidi?
mwenye kutukuzwa, maana adhim, mumajjad, muazzam, mukarram. Majid bimaana mwenye kutukuka, wa huwa mumajjad, ya muayyad ya mumajjad tayari. Naam, kwa kumaliza, inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun.